Mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini Tanzania, hasa mashabiki wa klabu ya Simba, ni mechi ya marudiano, mechi ya mnamo tarehe 28 siku ya Jumamosi katika dimba la Mohamed wa tano dhidi ya Wydad Casablanca. Mtazamaji, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tunakwenda kuwaangaza nyota ambao waliweza kukosekana katika mchezo wa kwanza, nyota tegemezi wa klabu ya Wydad, lakini ripoti zinaeleza kuwa tayari nyota hao wameshaweza kurejea mazoezini kwa ajili ya kuweza kuwakabili Simba katika mchezo wa marudiano. Nyota hao ambao waliweza kurejea mazoezini kwa ajili ya kuweza kuwakabili Simba, wa kwanza ni mshambuliaji wao tegemezi ambaye anafahamika kwa jina la Boury Junior Sambou. Huyu ni Msenegal, ni miongoni mwa mchezaji wao ambaye ni tegemezi, mshambuliaji wao hodari. Lakini pia mchezaji namba 2 ambao ameweza kurejea mazoezini ni Mohamed Ounajem. Huyu ni kiungo mshambuliaji hatari kweli kweli katika klabu ya Wydad Casablanca. Ikumbukwe ya kwamba katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Wydad Casablanca waliweza kuja na golikipa namba 2 na ndiye aliyeweza kudaka. Hivyo golikipa namba 1 ambaye anafahamika kwa jina la Tagnaouti, na yeye atakuwepo katika mchezo wa marudiano kwa sababu ameweza kurejea kambini na ameanza mazoezi. Kwa hivyo wachezaji watatu tegemezi ambao hawakucheza katika dimba la Benjamin Mkapa wameweza kurejea mazoezini ili kuweza kukabiliana na klabu ya Simba. Kulingana na wachezaji hawa ambao ni tegemezi, unaona Simba kwenda kuibuka na ushindi katika dimba la Mohamed wa tano au la? Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.